Bana Kisugue, matokeo umeyapokeaje bana?
Yes kaka.
Mechi sare, kama vile watu wa upande wa pili wameifurahia zaidi, wewe umeipokeaje?
Si ni matokeo ya mpira. Matokeo ya mpira dakika 90, mimi nafikiri unavyokwenda kupata sare katika mpira ni moja matokeo ya mpira. Lakini siku zote tunaamini kwenye mashabiki, kwenye dakika 90 mashabiki wanaamini kwamba point 3. Lakini ikitokea bahati mbaya ukapata point 1 unakubaliana na matokeo, unakwenda unapambana. Kimsingi lazima tuwapongeze wachezaji wamecheza vizuri. Kimsingi lazima tuwachezee wachezaji wamepambana sana ili kuhakikisha kwamba wanapata matokeo. Lakini otherwise yote kwa yote ndio matokeo ya mpira, na sisi kama mashabiki wa Simba tunakubali matokeo haya.
Sare hii inaweza ikawa inatoa ishara gani kuelekea mbio za ubingwa, japo bado ni mapema?
Mimi nafikiri ubingwa ni marathon. Ubingwa ni marathon. Bado tunapambana kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa bingwa. Kwa sababu bado ubingwa uko wazi, yote na haki kuchukua. Ubingwa unapatikana kwa vitu viwili tu. Baada ya ligi kwisha kujulikana nani kwamba ameongoza ligi, lakini wa pili anaweza kupatikana ubingwa kabla ya ligi kwisha, mwenye pointi nyingi ikaonekana pointi zake haziwezi kufikia na mtu yeyote mwingine, ndio anaweza kuwa bingwa. Mimi nafikiri bado ubingwa uko wazi. Simba tunaendelea kupambana, mashabiki tunaendelea kutoa support ya timu yetu. Inshallah mimi naamini mwisho wa ligi Simba toka na mabingwa NBC.
Sugu, wewe unazungumza mpira vizuri kabisa. Umeonaje performance ya wachezaji wapya especially Jobe pamoja na mwenzake Freddy?
Mimi nafikiri ni wachezaji wazuri, ni wachezaji ambao Simba tumeongeza kitu sana kwenye timu yetu. Leo unazungumzia Omar Jobe, unazungumzia Freddy, lakini pia Isa Babakao unamwona namna ambavyo mwanaume anavyocheza kwenye midfield. Cheza midfield ya chini, muda wote anajua beki zangu za nyuma ziko salama, anapiga pasi za uhakika. Tumeongeza watu ambao wa kucheza mpira, tujaleta wavunja kuni katika mpira.
Wavunja kuni wako wapi sasa?
Wavunja kuni wako Dar es Salaam Africans. Kuna Fuadi amekuja mechi ya 4 hajawahi kuwa hata kupigwa filimbi ya offside, kwa maana huko kama kazidi hawajawahi. Unajua? Lakini sisi Simba tumeleta wachezaji ambao wanakuja kuipambania timu kwenye jasho na damu ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Nani huyo?
Leo Kayoka alichotufanyia, wallahi Mwenyezi Mungu anamuona inshallah.
Kitu gani kikubwa ambacho Kayoko amekosea?
Tuwapa Azam ubingwa.
Kwa mfano kuna nanili pasa alitoa Kibu ya TikTok akasema yuko foul, yuko offside. Unasikia? Kuna ile penalty nyingine tumenyimwa. Yaani unaona kabisa faulu ambazo kwa mfano kama Saido hapo kipindi cha kwanza alivutwa kabisa mguu na juu, lakini mimi nimesema hivi, hii ndio Simba iliyonipa furaha na hii ndio Simba inaonihuzunisha. Sitaendelea, yani sitaacha kuisupport Simba. Nitaendelea kununua vifaa vya timu, nitaenda uwanjani nitakapokuwa na uwezo wa kwenda uwanjani. Kwa hiyo timu yangu nitaendelea kuipambania hivyo hivyo.